أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يا من أرجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل شر، يا من يؤتي الكثير بالقليل، يا من يؤتي من سأل، يا من يؤتي من لم يسأله ومن لم يسأله تهننا منه ورحمة. أعطني بمسألتي إياك جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياك جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول، حرم شيبتي وشيبة والدي على النار. يقول المولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي، ألا فمن صام يوما من رجب استوجب الجنة. صدق الله وصدق الرسول. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika aljumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ni mwezi wa furaha, ni mwezi ulio tofauti na miezi mingine. Aya niliyotanguliza, Mwenyezi Mungu anaeleza miezi aliyoumbia mbingu na ardhi, nayo ni miezi 12. Hiyo ndio miezi iliyotumika kuumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu zaidi, na miezi hiyo minne, miezi mitatu inafatana, lakini kuna mwezi mmoja umejitenga. Miezi hiyo mitatu iliyofatana ni Dhulqada, Dhulhijja na Muharram, na mwezi uliojitenga ni mwezi wa Rajab. Hiyo ndio miezi mitukufu kuliko mwezi mwingine wowote, na miezi hiyo ndio ile miezi ambayo ni haramu kupigana vita, ni haramu kuuana, ni haramu kufanya uadui wa aina yoyote ile. Swali la kujiuliza, kwenye miezi minne mitukufu, miezi minne bora zaidi, ni kwa nini mwezi wa Rajab utofautisha na miezi mingine? Kwa nini Rajab isingelifatana na miezi mingine kama ilivyofuatana Dhulqada, Dhulhijja, Muharram? Kwa nini usingekuja Rajab? Awala, kwa haraka haraka, mwezi wa Rajab Ni mwezi ambao una utukufu tofauti na hii miezi mingine minne. Kwenye hii miezi minne, Rajab ni tofauti na hii mingine. Rajab ni bora zaidi kuliko hii miezi mitatu. Huo ubora wa Rajab unatokana na nini? Awalan, Bwana Mtume anaeleza, anasema ala inna Rajaba shahrullah, hakika Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Je, miezi mingine sio Mwenyezi Mungu? Aljawabu la, miezi mingine yote ni ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini Rajab ndio huo ni mwezi wa Mwenyezi Mungu? Wanaeleza, wanasema malipo ndani ya mwezi wa Rajab anayesimama kuyalipa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Miezi mingine kuna malaika wamepewa majukumu ya kuandika thawabu na kutoa malipo, lakini ndani ya mwezi wa Rajab Mwenyezi Mungu hajaweka malaika wa kushughulikia thawabu au adhabu. Thawabu kwenye mwezi huu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayezihifadhi thawabu hizo, na yeye ndiye atakayekuja kuzitoa na kuwagawia wale waliotekeleza ndani ya mwezi huu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao yudhaafu fihi alhasanat, thawabu zake ni nyingi kupitiliza kuliko miezi mingine. Mwezi wa Rajab yamhu fihi as-sayyi'at, Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Rajab anafuta maovu na mabaya kwa haraka zaidi. Ndio pale mwezi wa Rajab umeitwa ni Shahrul Asab, mwezi wa kumiminika. Kumiminika nini? Wakasema ni kumiminika arrahmatu wal maghfira, huruma na rehema za Mwenyezi Mungu zinamiminika ndani ya mwezi wa Rajab. Msamaha wa Mwenyezi Mungu unamiminika, unatiririka ndani ya mwezi wa Rajab. Yeyote atakayeomba msamaha ndani ya mwezi wa Rajab anasamehewa. Si hivyo tu, mwezi wa Rajab ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameitimiza dini ya Kiislamu, amemaliza utume. Mtume wetu Muhammad khatam al-anbiya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye yeye ndiyo mtume wa mwisho. Siku aliyotangazwa kuwa ndiyo siku ya kukamilisha utume, ndiyo siku ya kumaliza utume, ni ndani ya mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ndiyo siku au ndio mwezi ambao ilipatikana siku kiumbe cha kwanza kinafika eneo fakana qaba qausain au adna, hakuna kiumbe kilifikia ukaribu na Mwenyezi Mungu kama siku ya Miraj aliyokwenda Bwana Mtume. Miraj aliyokwenda Bwana Mtume akiongozana na Jibrail. Jibrail alifika eneo akimwambia Muhammad, tangulia, mimi nikitangulia nikipiga hatua moja ninaangamia, napotea huko, mimi siwezi kufika. Akaenda Bwana Mtume. Safari hiyo imefanyika ndani ya mwezi huu. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao amezaliwa kiumbe wa kwanza ndani ya Al-Kaaba Sharif. Hakuna kiumbe, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarak, nyumba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ni Al-Kaaba Sharif, na ndani ya nyumba hii hakujawahi kuzaliwa kiumbe chochote, lakini ndani ya Rajab anaenda kuzaliwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Mwezi wa Rajab kinazaliwa kiumbe hichi, kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekisema na ukieleza kwenye Qur'ani, wa anfusana wa anfusakum, kwamba hichi kiumbe ndiyo mfano, ndiyo nafsi ya Muhammad, hichi kiumbe ndiyo Muhammad. Kiumbe hichi kimezaliwa ndani ya mwezi wa Rajab, ndani ya Al-Kaaba Sharif. Mwezi wa Rajab hauwezi ukaufananisha na mwezi mwingine wowote. Ni yapi, ni zipi amali ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab? Kuna amali nyingi zimepokelewa ndani ya mwezi wa Rajab, na inaelezwa Bwana Mtume alipokuwa akiona mwezi wa Rajab alikuwa akisimama na kuomba dua, akimwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ahilhu lana bil amni wal iman wal islam wassalama. Ewe Mwenyezi Mungu, Rajabu hii inaingia, tunakuomba hii Rajabu ifike mikononi mwetu, ifike kwetu sisi hali ya kuwa sisi ni Waislamu, sisi ni waumini, na si tu kuwa na hizo sifa mbili, bali tunahitaji al-amn ili tuyatekeleze yanayotakiwa kuyafanya ndani ya mwezi wa Rajab. Tunatakiwa tuwe na amani, unakuwa mbali na wewe usawa huo kwa kufunga siku moja tu. Sikwambii kufunga siku tatu, sikwambii kufunga mwezi mzima, hiyo ni siku moja tu fadhila zake. Jambo la tano, alqiyam, kusimama usiku, bil ihya, kukesha usiku. Unakesha ni ukiswali. Kuna swala maalum inasaliwa ndani ya mwezi huu wa Rajab, na swala hiyo yustahabu kusoma qul huwallahu. Ikthari fiha al-ihya, kuwa ni mwingi wa kukesha na kusoma Qur'ani, ni kufanya ibada mbalimbali. Kusimama usiku unaifanya hayo yote. Jambo bora zaidi, jambo la sita, as-sujud, kuwa ni mwingi wa kusujudu ndani ya mwezi huu. Na sijda ni amali bora zaidi, ni amali ambayo inamfanya mja anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Hakuna amali inayomfanya mwanadamu anakuwa karibu zaidi kama vile akiwa amesujudu. Ikthari fiha asijda, ndani ya mwezi huu ni jambo lililohimizwa sana na Bwana Mtume. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa huruma, ni mwezi wa istighfar, ni mwezi wa kutaka toba. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kutupa nguvu kama alivyokuwa akiomba Bwana Mtume, aweze kupata nguvu ili aweze kuyasimamia haya yote. Jambo la saba, Bwana Mtume anaeleza jambo la saba, hifdhul lisan. Ndani ya mwezi wa Rajab, katika vitu unatakiwa kuwa navyo makini sana ni ulimi wako. Madha tatahaddath, unaongea nini? Mata tatahaddath, wakati gani unaongea? Unaongea nini? Wakati gani unaongea? Kuna ulazima wa kuongea? Ni mambo muhimu ya kuyachunga ndani ya mwezi wa Rajab. Yakiwa hayana faida ya kuyaongea, usiongee. Asamtu aula. Jambo la nane na la mwisho, lakini sio la mwisho, la mwisho kwetu sisi hapa, ghadhul basar, kuyafumba macho. Ni kitu wewe unachokiangalia, unachokiangalia unaruhusiwa kukiangalia.
Kuna haja ya kukiangalia? Fumba macho, illa ma halla laka, uyafungue macho pale ulipohalalishwa kuyafungua macho. Ikiwa haujahalalishwa kuyafungua macho, basi usiyafungue. Mambo muhimu zaidi ya kuyafanya ndani ya mwezi wa Rajab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.